Mheshimiwa, jambo,
Jambo sana bwana journalist.
unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa jina ya Japonais na Kabaka, ni colonel commandant brigade mwenye anaongozewa na Mouvement MDPS. Kiongozi wangu ni General Rugota na Kabaka.
Tunakukuta huko kwa maeneo yako hapa, unaweza kutuambia hapa huko kama nani?
Hapa niko commandant brigade hapa na contrôler avenue tatu ndio zenye niko na contrôler hapa.
Ya baba komanda, unaweza tueleza nini yenye likutumaka uingie mkizalendo na ulianziaka wapi?
Bon, kizalendo kenye kilituma niliingia mkizalendo ni souci ya nchi yetu. Niliona waaskari wenyewe walikuwa wanatuchunga, wanaanza kupita hapo, walikuwa wanakimbia, hatukuelewa. Na kazi ya mwanajeshi kama anaona vitu inashindikana, anaambia raia, ye bwana, huku vitu havichangi, mtoke mwende. Lakini wanajeshi wakaanza kukimbia bila kuambia raia. Tukajitolea juu ya kufanya kazi ya kutetea nchi yetu.
Yaani susi ya kuona watu wanaanza kimbia ndio ilikuingiza. Sasa uliingia kwa kuzuia adui au uliingia kwa kupiganisha adui arudie kwao?
Ndio niliingia kwa kupiganisha adui, kwa kutetea nchi yetu isikuye ikatawaliwe na wavamizi.
Ah, hapa juzi juzi tulisikia ya kwamba masasi lilia. Sasa si hatukujua lililia wapi, tunaweza penda tujue source ya ile masasi.
Bo, masasi ililia ilikuwa usiku, na unajua usiku ni hatari, haiko kila kitu ndio inajulikanaka usiku. Tukawahi kufanya nguvu pale, intervention kufanya pale, lakini haikuwezekana. Ingekuwa basi tulikamata moyo wao, ndio ilikuwa ya maana sana.
Ya, kitu gani utaambia watu kama juu ya hii wadui, utaambia watu nini? Utaambia watu nini?
Mwambie watu wawe na imani, wazalendo wiko hapa hivi juu ya kutetea nchi yao, juu ya kugomboa nchi na kupiga adui tumrudishe kwao.
Okay, na ingine swali nitakuuliza kuhusiana na yeye wako sema kuhusiana na état de siège. Unasema mwe kwa vile wazalendo.
Bo, kufatana na hiyo unauliza,
Ndio.
vraiment tutaishughulikia hiyo kama kawaida.